Welcome back. Time to get sporty. And Africa's fastest man, that is Ferdinand Omanyala, and steeplechase world record holder Beatrice Kipkoech began a three-day Athletic Kenya National Championships on a higher note, winning at 10.0 seconds and 15:54 respectively in their categories at the Nyayo National Stadium here in Nairobi. All right, so now Lewa Marathon has been a blessing in disguise to the communities around Lewa Conservancy. We take a glimpse at the education benefits of the Leparua community ahead of the marathon that is expected to take place on Saturday.
Baada ya kuzuka kwa kizaazaa cha ni nani mmiliki halisi.
All right, and we shall be giving you the pictures for that later on. But then the Kenya's male and female triple three basketball teams are set to make their mark at the second edition of the African Bench Games to be held in Hammamet, Tunisia from June 14th this year. The men's team is a pool A alongside neighbors Uganda, Rwanda, and then North Near's Egypt, while the ladies will be up against Rwanda, Algeria, and host Tunisia in Pool B. This marks a debut for Kenya in the championships in this fairly new version of the game, as the team aims to showcase the country's rising basketball prowess on an international stage.
Opportunity to showcase talent and make our country proud. Definitely, I'm very excited. We've improved a lot, that I can tell you for sure, from a chemistry, skills basis, and just a general understanding of the game of 3-on-3, because it's relatively new to some of us. We've improved a lot, and I'm very confident in what we're going to do. It's been challenging, but I'm confident in us. We want to win. I think there's no other way to put it. That's our target, and we'll do everything to reach it. We just want to win.
My target for my team, I'm hoping to get into the middle bracket. Yeah. Yeah, naweza sema hiyo kambi ya NOC ilinisaidia sana. Ilikuwa mwanzo wangu wa kucheza basketball. Naweza sema coaches walinisaidia sana kudribble, kufanya drills.
This time we're going experienced, and with experienced players like Madina, it's really going to be a good tournament for us.
Training has been fantastic, growing by the day. I think this week we found what we are looking for, and the shots are now dropping. They're now taking their advantages, what the game is giving to them, the defenses. And I think more games are exposing us to now what we expect ahead of us. So I think the game is, so far training is okay. We already know our opponents, and we are trying to break down their game, same as ours. What we want to do is perfect ours, work on our weaknesses mostly, because as a team and as a coach, you need to know and understand where you're coming from. So after we get into the nitty-gritties of 3x3, we want to watch the past games, how they've been performing and what has been letting us down.
So now Nandi County Girls Soccer Champions Itigo Girls will be aiming to retain their title in the secondary school games. The soccer heavyweights have promised nothing but a win in tomorrow's matches that will be held in Kapsabet Boys.
Tunapenda shule yetu kwa sababu tuna train kila siku na pia darasani tunatia bidii ndio tu balance kila mahali.
Na tumeweza kufanya mazoezi sana na tumeweza kusaidiwa na walimu wetu, coaches na team manager Julia Samoei ameweza kutusaidia tangu tulipokuwa kidato cha kwanza hadi wakati huu niko kidato cha nne.
Mwaka huu tumejiandaa vyema na tutaweza kufika michezo ya Afrika Mashariki na tutaweza kushindia nchi yetu ya Kenya kombe cha dhahabu katika michezo ambayo yatafanyika kule Burundi. Na tunaamini kwamba tunaweza, manake tumejiandaa vyema.
Sisi tumeanza ni championship na tumeanza na zonals. Imekuwa kwa hii sisi ndio tulihost na tulicheza on Friday na Saturday.
Tukaweza kushinda kwenye finali na tumequalify, tunaenda sub county na itakuwa ni Kapsabet Boys from Friday. Tumekuwa na changamoto kiasi kwa sababu tunapatana na timu zinajua mpira pia, lakini wasichana wetu waling'ang'ana na pia tuliwafunga mabao vizuri.
Na si pia huwa tunakuwa mabingwa katika Rift Valley, tunajulikana. Tukiingia uwanjani tusakate huo mpira ama tusakate ngozi, utafurahia. Utaona wasichana wakicheza vizuri sana na wana vipaji mbalimbali. Na huwa tunaanza kuwaangalia katika kidato cha kwanza. Unaangalia mwanafunzi kama anaweza kucheza, na pia lazima itoke kwake akiwa na hamu, tunampa hiyo nafasi. Hata historia yenyewe ukiangalia hata nyuma yangu utaona vikombe vingi sana. Kwa hivyo vinazungumza wazi kuwa vipaji vimejaa hapa. Hata nao wanafunzi wako tayari, hatuwa force, hatuwalazimishi. Wanapoamka asubuhi, hata hawa wana michezo wanakimbia, wanajua wanaenda kufanya practice, wanarudi darasani. Na naweza kuambia kuwa wanafunzi ambao wana nidhamu kabisa ni wanaspoti.
All right, and that sports bumper means it's the end of tonight's bulletin. Thank you so much for watching, but I'm leaving you with my colleague Bernardo Tieno and his team talking about sports issues, including that